Naibu gavana katika kaunti ya Mombasa hii leo anaongoza shughuli ya kusafisha jiji la Mombasa pamoja na wadau wengine ili kutoa hamasisho ya usafi. Hamasisho hii inajiri wiki moja baada ya jaa za taka kufungwa na wakazi kuonywa dhidi ya utupaji taka hovyo. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa kutoka Mombasa. Hujambo Mtalaki, mmeanzia wapi kusafisha jiji la Mombasa na mtakuwa mnamalizia wapi?
Na Mashirima, kwa sasa tupo katika kitovu cha kisiwa hiki cha Mombasa, katika barabara ya Nyerere ambapo wadau tofauti wakiongozwa pia na naibu gavana na serikali ya kaunti wanaendeleza na hili hamasisho la kuhakikisha kwamba wameweza kusafisha jiji na kuhakikisha kwamba wakazi pia wameweza kuelezwa umuhimu wa kuweza kusafisha jiji. Kwa mfano, ukiweza kuangalia nyuma yangu kuna baadhi ya mabwana pia wanaendeleza hamasisho hili, lakini kwa sasa nipo na naibu gavana Francis Thoya ambaye yuko hapa. Tueleze labda umuhimu wa hamasisho hili hususan wakati pia tunasherehekea kuweza kusherehekea wiki ya huduma katika taasisi mbalimbali zilizoko humu nchini na duniani.
Shukran. Swala la usafi katika miji imekuwa ni changamoto kubwa mno, na gavana wetu Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir katika riwaza yake ameonelea zile siku 100 za uongozi wake angelitaka kupeana kipaumbele swala la mazingira na usafi wa mji kwa jumla. Kwa hivyo tumeanza, tuko katika harakati kubwa ya kusafisha mji huu, lakini tumegundua kwamba jitihada hizi haziwezi kufaulu tusipowaleta washikadau katika harakati hizi. Miongoni mwa washikadau wakubwa zaidi ni jamii ya Mombasa. Washikadau wengine wakubwa ni wanafanya biashara ndani ya mji huu. Kwa hivyo leo hii tuko hapa tumeshikana na washikadau kutoka Britam kusafisha kipande hichi cha barabara Nyerere Avenue ambacho kimekuwa kichafu kwa muda, na ukiangalia leo, nashukuru natembea hapa ni pasafi. Kwa hivyo hizi ndizo jitihada ambazo tuko nazo kwamba tunataka mji wetu wa Mombasa urudie hali yake ambayo ulikuwa nayo miaka ya nyuma.
Kufikia sasa umeridhishwa na zile juhudi ambazo wakazi wamefanya kwa kuweza kukumbatia kusafisha jiji?
Naona kulingana na tuna wiki leo tuanza ni wiki ya tatu sasa ya uongozi wetu, na nashukuru sana washikadau ambao ni wanabiashara wametushika mkono pakubwa sana. Tumeshafunga majaa zaidi ya 7 sasa ndani ya mji wa Mombasa, na naona kuna mwamko mpya na ni ishara nzuri kwamba mji wetu waanza kushika ule mkondo ambao unahitajika.
Wengi wanajiuliza, sawa, jaa zile ambazo si halali zimefungwa, lakini hizi taka zinakwenda wapi? Taratibu ni ipi ambayo imebadilika tofauti na iliyokuwa, ndiposa kusichipuze majaa ya taka mengine tofauti?
Katika mpangilio wetu, cha kwanza tumefanya ni kwamba kabla hatujafunga jaa mahali popote, tunakuwa na mazungumzo na wale washikadau, na washikadau wakubwa zaidi ni wale waste collectors. Kuna watu ambao wanachukua taka kutoka majumbani ambao tumekaa nao kwa pamoja tukakubaliana masaa ambayo ni wakati gani wangelitaka tulete malori yetu mahali fulani. Kwa hivyo sasa sisi tumekubaliana nao tunaleta malori mahali fulani ambapo tumekubaliana na saa ile ambayo tumekubaliana kwa, ambapo wao wanaleta taka zao tunaingiza katika lori na tunapeleka moja kwa moja. Kile kilichokuwa kinafanyika hapo nyuma ni kwamba hao walikuwa wanaleta taka na wanazimwaga mahali, na wakishazimwaga hapo sasa hazichukuliwi, zinakaa kwa muda mpaka inakuwa jaa kabisa. Kwa hivyo sasa tumekubaliana hakuna taka kumwagwa mahali popote. Taka tunazichukua na pandika juu ya lori na tunapeleka Mwakirunge moja kwa moja. Lakini haya ni masikizano ambayo tumekuwa nao.
Asante sana Francis.
Shukrani.
Hata niongee na mdau mwingine, labda kama mkazi, hamasisho hili lina umuhimu gani kwa yule ambaye yuko nyumbani na umuhimu wa kuwa na mji msafi?
Kwa majina naitwa Timothy Kirema, mimi ndio Regional Manager Britam Coast na niko hapa na timu yangu. Kulingana na vile bwana Deputy Governor Francis Thoya ameelezea, sisi tuliamua ikiwa wiki ya customer service tujitolee, tupatane na Mombasa County tuweze kusaidiana nao kufanya kazi ya usafi. Leo hii tumerauka asubuhi tukasafisha Nyerere Avenue, na hii ndio mwanzo tumeanzia.
Na tumehakikishiana na pamoja na Deputy Governor kwa tutashirikiana na county government kuhakikisha mji wa Mombasa uko msafi. Na hili ni jambo ambalo tumelichukulia kwa uzito na tutaweza kuendelea kufanya kwa program ambayo tunaweza fanya monthly kuhakikisha mji wa Mombasa umekuwa msafi. Na kando na hayo pia tumekubaliana tutaweza kushirikiana kwa mambo mengine ambayo tutaweza kukuza biashara kwa huu mji wetu wa Mombasa. Na ukijua service zetu ni hizi za bima. Hiyo ni kitu kikubwa sana ambao tunahakikisha pia tutaeneza kwa wananchi wa Mombasa, na tukianzia kwa kaunti yetu tutashirikiana nao kulingana vile tumesema. Na kitu ambayo naambia wananchi ni hili jambo la usafi. Kitu ya kwanza, ukiwa na kitu kama ndizi, tunda umekula, usitupe chini. Beba lile tunda, ganda lake ukalirushe mahali takano lirushe. Tuweke mji wa Mombasa msafi. Kila mahali uhakikishe mji wa Mombasa uko msafi. Asanteni.
Asante sana. Labda kwa sekunde 30, wewe kama mkazi wa kaunti ya Mombasa, je, kuna zile sehemu za kutupia taka lakini hazipo, ungetaka nini kutoka kwa serikali na pia wadau kama nyinyi?
Asante Bwana Mtalaki, ningependa kusema kwamba tunataka serikali itusaidie kutengeza mahali designated ya kutupa takataka ili watu wanapokuwa na takataka wasihangaike kwa kutafuta mahali ya kuzitupa. And I believe from what the deputy governor said, amecommit kwamba watajitolea na hizo vitu zitapatikana very soon. So for today, we are happy to have partnered with them just to make Mombasa great again. Thank you.
Asante sana. Naam, ni baadhi tu ya wadau ambao wamehusika katika zoezi hili na wanasema kwamba halikwendi kukomea hapa, ni hamasisho ambalo linahitaji pia kuwaweza kuingia akilini baadhi ya wakazi, mamilioni ya wakazi wa kaunti hii, ili kuhakikisha kwamba mji wa kaunti wa Mombasa umekuwa msafi, na jinsi naibu gavana limekuwa akisema kwamba jukumu la kwanza ni kwa mkazi mwenyewe kuhakikisha kwamba hawezi kutupa taka ovyo, kando na operesheni ambazo zinaendelea kuhakikisha kwamba utakapotupa taka basi mkono wa sheria utakuwa na kuandama. Mashirima.
Naam, shukran Mtalaki hapo kutoka kaunti ya Mombasa.